Ingali itanichukua muda mrefu kuvuka milima, mabonde, pori kwa pori, ili mradi kuisogelea sehemu halisi ambayo nilielekezwa. Bado sitakata tamaa, hata kama nikichoka, nikianguka, na imani nitanyanyuka tena na kulishika gongo langu na kwenda mbele. Natamani kufika haraka ili niweze kurudi nyumbani. Bado safari yangu ni ndefu, sipaswi kukata tamaa kufikia hatma ambayo nimeianza. Ee Mungu nisaidie. Nimekuahidi babu yangu kuyatafuta yote ambayo umeniachia kama urithi kwangu. Hazina yako uliniambia nitafute, imeanza kuniingia akilini. Sasa hii ndiyo safari ya kutafuta hazina ulioiacha pembezoni mwa fukwe za bahari. Hata iweje, ni lazima nipambane niweze kufikia kile kitu ambacho babu yangu ulikitaka kitimie kabla ya kufa kwako. Mjukuu wako bado napambana, na leo hii ni lazima nijue wapi uliacha hazina yako. Naelewa mahali hapa ndipo safari ya babu yangu ilianzia, na hapa ndipo ambapo mimi natakiwa kuanzia kwa kuitafuta ile hazina ya babu yangu. Mungu nisaidie nitoke salama huko niliko, ili mambo yote yakae sawa. Yote niliyoona ndotoni leo yanakwenda kutimia, na mahali hapa ndio mahali ambapo nilipaona kwenye ndoto yangu. Mizimu ilionyesha mahali hapa kwamba ndo penyewe penye hazina ya babu. Wacha nianzie hapa, na imani nitafanikiwa na yote ambayo yapo yalojificha na kwenda kuyaona bayana.
Yakung'utwe.
Mababu mliompa ridhaa Kimbute wa Kimbute, leo hii mjukuu wake nimekuja kwa ajili ya kutaka ile hazina yake ili yeye aishi kwa amani huko aliko. Enyi Wakurumbwa, hii ni heshima kwenu. Asanteni sana. Hatimaye nimepata. Wewe ndo hazina ya babu. Kwa hiyo kupitia hiki vitu vyote sasa vinakwenda kuwa sawa, na mimi Gumbo ndio mrisi wa Kimbute.